Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, vile ambavyo amewapeni Mtume sallallahu alaihi wasallam nichukueni, na vile ambavyo amewakatazeni Mtume sallallahu na kuwanyimeni basi komekeni. Aliowapa Mtume chukueni, aliowanyima Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwakataza basi yaacheni. Kipande cha aya hii baadhi ya ulama wanasema imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, qala, amesema la'ana Allahu alwashimat walmustawshimat walmutanammisati walmutafallijati lilhusni almughayyirati khalqa Allah. Allah amlani mwanamke ambaye anajiweka alama kama vile tatuu kwenye mwili wake, na yule ambaye anamfuata wa kumweka alama kwenye mwili wake, kama anavyofanya mtu. Mtu aweza akachora jitatua hapa au sehemu yoyote kwenye mwili wake kama nembo yake. Allah anasema, Mtume anasema watu hao Allah walani. Walmutanammisat, na vile vile Allah walani wanawake ambao kazi yao wao ni kuondoa nywele, iwe za nyusi au za kwenye sehemu yoyote katika uso wake kwa ajili ya mapambo. Maana kuna wanawake wengine wananyoa nyusi kabisa, ananyoa nyusi alafu anajiweka marembo mengine. Mtume anasema awalani Allah wanawake wa sampuli hiyo. Walmutafallijati lilhusni, vile vile awalani wanawake ambao wanatengeneza mianya ya bandia. Maana mwanya, kuna wanawake wengine wanazaliwa na mwanya au hata wanaume. Maana yake ni haya meno mawili ya mbele kuacha uwazi. Sasa mtu ikawa anatamani yeye awe na mwanya, akatafuta watu wa kuchongachonga meno ili awe na mwanya na yeye apendeze. Mtume anasema wanawake hao Allah walani. Almutakhayyirati khalqa Allah, wale ambao kazi yao ni kubadilisha maumbile walioumbwa na Allah tabaraka wa taala. Fabalagha dhalika imra'atan min Bani Asad, kauli hii ikamfikia mwanamke mmoja katika Bani Asad, yuqalu laha Ummu Yaqub, akiitwa Ummu Yaqub. Wa kanat taqra'u alquran, na alikuwa mara kwa mara akisoma Qur'an huyu mwanamke. Faatatuhu faqalat, akamjia Ibn Mas'ud akamwambia, ma hadithu balaghani anka annaka qulta kadha wa kadha, ni mazungumzo namna gani mimi yaliyonifikia kutoka kwako kwamba wewe wasema hivi na hivi, kwamba Allah awalani wanawake wenye kufanya hivi wenye kufanya hivi. Faqala Ibn Mas'ud, wa ma li la al'an man la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nina nini mimi nisimlani mtu ambaye amelaaniwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mimi nimemsikia Mtume akilani na mimi ndiyo mmelani. Wa huwa fi kitabillahi ta'ala, na laana hiyo ulionisikia mimi kutoka kwa Mtume iko kwenye Qur'ani ambayo wewe walisoma mara kwa mara. Faqalat almar'a laqad qara'tu ma baina lawhay mushaf, mimi nimesoma kutokea mwanzo wa msahafu, pande ya kwanza msahafu mpaka pande nyingine. Fama wajadtu, sijapata laana hiyo ya Allah kwamba amewalani wanawake wenye kuweka tatuu, wenye kunyoa nyusi, wenye kuweka mianya ya feki. Mimi sijapata kwenye Qur'an. Ibn Mas'ud akamwambia, in kunti qara'tihi laqad wajadtihi, kama kweli umeisoma Qur'ani basi utayapata, yapo kwenye Qur'ani kama ni msomaji kweli. Amma qara'ti, wewe hujawahi kusoma kaula Allahi azza wa jalla, kauli ya Allah tabaraka wa taala inayosema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale ambayo amewapeni Mtume sallallahu alaihi wasallam yachukueni na shikamaneni nayo. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo amewakatazeni yaacheni.
Ukuisoma aya hii? Asema nimeisoma, naijua. Basi kama waijua, maana yake mwenye kuacha amri za Mtume huyo amelaaniwa, mwenye kufanya yale yaliyokatazwa na Mtume huyo amelaaniwa. Mtume amekataza wanawake wasifanye hivyo, mwenye kufanya hivyo maana yake amelaaniwa. Ikawa mama yule hana la kusema, ikawa mama yule hana la kusema. Ni kama ule mfano niliwaambia mwanamke mmoja alimuuliza shekhe kwamba nyinyi mwasema kwenye kitabu chenu kuna kila kitu. Ambaye na shekhe ndiyo, kuna kila kitu kwenye Qur'an. Allah anasema ma farratu fil kitabi min shay, sikuacha chochote kwenye Qur'an nimekitaja. Mwambia sasa, nikiwa na unga wangu mimi maandazi kilo 2 nitatoa maandazi kiasi gani? Nataka nipate hayo kutoka kwenye Qur'an. Sema Qur'an haikuacha chochote. Sasa nataka kilo 2 za maandazi, kilo 2 za unga wa ngano, natoa maandazi kiasi gani? Je, hili pia limo shekhe? Shekhe amwambia limo tena. Mbona hilo aya yake nyepesi sana. Amwambia lipe shekhe, nasubiri. Amwambia soma katika Qur'ani, Allah tabaraka wa taala anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni watu wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Kama hujui kilo 2 zatoa maandazi kiasi gani, mtafute mama mwenzio mzoefu wa kupika maandazi, ukamuuliza atakwambia. Usibangaize tu kupika pika, nenda kwa wataalamu ukawaulize. Qur'ani yakwambia hivyo, nenda kwa wataalamu. Usichokijua nenda kaulize. Si hujui kilo 2 zatoa maandazi kiasi gani, kawaulize, wapo wanajua. Utomaliza nyumba 6 7 hapo utaambiwa kilo 2 ya maandazi ya 45 au maandazi ya 52, utapata wataalamu. Kwa hiyo Qur'ani haikuacha kitu, haikuacha kitu. Sasa huyu mama alipomsikia Abdullah bin Mas'ud akisoma maneno haya, laana Allahu alwashimat walmustawshimat walmutanammisat, kwamba Allah amemlani mwanamke ambaye anaweka tatuu, mwanamke ambaye ananyoa nyusi, vile vile anatengeneza meno yake apate mwanya. Akaona wewe unaleta maneno ambayo mimi sijawahi kuyasikia, kwenye Qur'ani yako, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullah, yale ambayo mtume amewaleteeni yachukueni, mtume amewakatazeni hayo yaacheni. Wattaqullaha, na mumuogope Allah tabaraka wa taala. Ay khafu rabbakum biimtithali awamirihi wajtinabi nawahihi, muogopeni Allah kwa kutekeleza maamrisho yake na kuacha makatazo yake.